اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا وسعة في أرزاقنا. نور اللهم به بصائرنا وأبصارنا واستعملنا به سرا وعلانية. اللهم واشف به مرضانا وعافي به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا وتمم به نعمك علينا واجعله حجة لنا لا حجة علينا وشاهدا لنا لا شاهدا علينا. وانظر بوجهك الكريم إلينا وأقبل بوجهك الكريم علينا. اللهم واجعلنا ممن يحل حلاله ويحرم حرامه ويؤمن بمتشابه ويقف عند عجائبه. اللهم واجعلنا بحقوق كتابك الكريم قائمين وعلى تلاوته مداومين وبه عالمين وبه عاملين ومن الجفاء والاستخفاف والاستهزاء والصد عنه سالمين. اللهم اجعله لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مؤنسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وفي الجنة رفيقا ومن النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها قائدا ودليلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الشجرة الأصل النورانية ولمعة قبضة الرحمانية وأفضل الخليقة الإنسانية وأشرف صور الجسمانية معادن الأسرار الربانية وخزائن العلوم الاصطفائية صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية والرتبة العالية من اندرجت النبيون تحت لوائه فهم منه وإليه. وصل وسلم عليه وعلى آله وصحبه عدد ما خلقت ورزقت وأمدت إلى يوم تبعث من أفنيت وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح المعارف وعلى آله وصحبه عدد حسنات كل عارف وغارف. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد حبيب الرحمن وسيد الأكوان الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان وعلى آله وصحبه وسلم في كل آن. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, katika darsa iliyopita tulipokuwa tumesimama na aya ya 26 katika Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizungumza kwamba yeye haoni haya kupiga mfano wa mbu na juu ya mbu. Katika aya hii ni walillahi alhamdu, tukasimama na mukaddima, utangulizi kwanza. Tukasema wakati tunapoishi katika dunia hii, itakapokuwa tuko katika mkataba sisi na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, nao ni aqdu imani, ni lolote litakaloelezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi huwa ni sami'na wa ata'na, tumesikia na tumetii. Kwa hivyo wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotupigia mfano wa nzi, anapotupigia mfano wa ankabut, anapotupigia mfano wa mbu, sisi sami'na wa ata'na, kwa sababu tuna aqdu imani. Na aqdu imani yatupelekea katika msimamo hunu ya kuwa lolote litakaloelezwa na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, sisi hatuna haki ya kuuliza kwa nini ikafanywa namna hii, kwa sababu aliyefanya sisi tumeamini kwamba yeye ni Mungu. Mosi, Tutakapokuwa tuko katika aqdu imani, hatupigwi na mshangao kwa jambo lolote litakalokuwa limetoka kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu sisi tunajua kwamba aliyefanya haya si mtu ambaye ni kiasi chetu tutakayeweza keti naye meza moja tukaanza kujadiliana, bal aliyefanya haya ni yule ambaye la yusalu amma yaf'al, haulizwi kwa analolifanya. Mpaka Mola Subhanahu wa Ta'ala kuja kuzungumza, inna Allaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haoni haya kupiga mfano wa mbu na juu ya mbu. Ni kwamba pana watu walipigwa na mshangao. Kwa nini wapigwa na mshangao? Kwa sababu wao hawako katika aqdu imani na Mola wao, ule mkataba wa imani wao waliofuta. Kwa hivyo lolote linaloelezwa na Mwenyezi Mungu, wakisikia masala ya nzi, wakisikia masala ya ankabut, wakisikia masala ya mfano wa mbu, wasema huyu Muhammad atuambia Mungu wake ni mkubwa, mbona sasa amekuwa huzungumza vitu vidudu visivyokuwa na thamani yoyote? Pale ile aqdu imani hakuna kwa wao. Waliyezungumza wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa azungumza, ya ayuhan nasu dhuriba mathalun fastami'u lahu innal ladhina yad'una min duni llahi lam yakhluqu dhubaba wa in yaslubuhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu dha'ufa at-talibu wal matlub. Enyi watu, kumepigwa mfano, usikilizeni. Wale ambao wamwabudu asiyekuwa Mungu hawawezi kumuumba hata nzi, na nzi akiwapokonya kitu wale wenye kuabudiwa masanamu hawawezi kujitetea. Amekuwa mnyonge, dhaifu, mtoevu, asiyekuwa na maana, mwenye kutaka na mwenye kutakiwa. Wakasema mbona tena mifano ya nzi? Mara wakasikia mfano wa ankabut, kamathali al-ankabuti ittakhadhat baita wa inna awhana albuyuti labaytu al-ankabuti law kanu ya'lamun. Sema mmekuwa na nzi sasa na ankabuti. Sasa Mwenyezi Mungu kuwajibu akiwaambia wata nzi wata ankabuti, hata mbu pia Mwenyezi Mungu haoni haya kupiga mfano wa mbu. Huu ni utangulizi ambao tuliofanya. Tukaja katika utendakazi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka kumtaja mbu, tukaeleza maelezo ya ulama kwa nini Mwenyezi Mungu amtaje mbu, kutaka kututhibitishia kwamba yeye hupiga mfano wa lolote analolitaka, kisha ataka kutuonyesha utendakazi wake uliokuwa na uhodari wa hali ya juu ambayo hakuna mtu yoyote ambaye aweza kuufikia utendakazi kama hono. Walimchukua mbu kama tulivyofahamisha katika darasa iliyopita, hii ni moja ndio kukumbushana tu. Walimchukua mbu wakamweka katika microscope yenye mvuto wa 400,000, yani yenye nguvu ya kuvuta mara 400,000. Wakamweka mbu, wakampata mbu mwenyewe mwenye wizani wa 1 over 1000 grams, yani 0.001 ndio wizani wa mbu. Walipomweka katika chombo hiko chenye nguvu ya kuvuta ya mara 400,000, wakampata mbu katika kichwa chake ana macho 100. Wakampata mbu katika khurtumu yake, ile sehemu ya kudunga kunyonya damu, ana visu 6. Visu vinne hufanya amalia ya kufanya, yani hufanya amalia, hufanya operation kwanza. Pale yakitua ule uchungu unaosikia sio kuvuta damu, ni ile operation ya haraka haraka anayoifanya ya rectangle, operation ya murabba. Visu viwili vilivyobakia katika visu 6 hufanya amalia ya tamsis, ya kunyonya damu. Tukashuka katika kifua chake, ama wakashuka katika kifua chake, wakampata mbu ana nyoyo tatu, qalbun markazi na qalbun likulli janah, yani moyo wa kawaida na moyo katika kila ubawa. Wakateremka katika mdomo wake, wakimtizama wakampata mbu ana meno 48. Miguu yake ana miguu sampuli mbili, ana miguu ya kutua sehemu kavu ngumu, na ana miguu ya kutua sehemu iliyokuwa laini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema hadha khalqullahi fa'aruni madha khalaqa alladhina min dunihi. Hunu ni utendakazi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya hii ni tulipokuwa tuisoma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituonyesha wazi Walio na aqdu imani na wasio na aqdu imani, ambao wameingia mkataba wa imani na Mola wao na wale ambao hawana mkataba wa imani na Mola wao, huwa tofauti katika kuyaamini masala haya. Wenye mkataba wa imani, fa amma alladhina amanu fayalamuna annahu alhaqqu min rabbihim wa amma alladhina kafaru fayaquluna mbona madha arada Allahu bihadha mathala yudhillu bihi kathira wa yahdi bihi kathira wama yudhillu bihi illa alfasiqin. Hiyo ni aya ambayo tulisimama nayo, tukaelewa kwamba wanaopotea hapo ni wale ambao ni mafasiq. Tukasimama na question, suala, hao mafasiq ni watu gani? Leo tuko katika aya ya 27, nayo ni aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea sifa za wanafiki, sifa za hao mafasiq na hukumu yao ama natija yao. Wakati Mola Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa aeleza katika aya hii ya 27 katika Suratul Baqara, ndio kwenda kutumalizia darasa yetu ya kwanza. Tulisema Baqara ina darasa ngapi? 29 ama 30. Darasa ya kwanza ni kuzungumza thalathu tawaif, mataifa ama magurupu matatu yalioishi na Bwana Mtume Muhammad katika mji wa Madina: waumini, wanafiki, makufar, ama waumini, makafiri na munafiqin. Tukasema darasa hili yatupeleka mpaka aya ya 29. Kwa hivyo leo tuko katika aya ya 27. Inshallah taala tukiwa na subra na Mwenyezi Mungu akituwezesha, bado aya mbili tu kukamilisha hii darasa ya kwanza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii ya 27 azungumza sifa za mafasiq akisema, alladhina yanqudhuna ahda Allahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusal wa yufsiduna fil ard ulaika humul khasirun. Tukitamali katika aya hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezihaddid sifa za fasiqin katika sifa tatu. Sifa ya kwanza ameeleza kwamba mafasiq alama yao ya kwanza ni kwamba hawana ahadi, yanqudhuna ahda Allah. Alama yao ya pili ni kwamba wao yaqta'una ma amara Allah bihi an yusal. Sifa yao ya tatu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akieleza wayufsiduna fil ardh. Baada ya sifa tatu hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awatolea hukumu na natija yao akisema ulaika humul khasirun. Kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tusimame na sifa hizi tatu na natija hii ya kwamba ulaika humul khasirun, kwa kubana bana wakati ambao kwa siku hizi huwa ni wakati mfupi, magharibi mpaka ishai huwa ni wakati umesonga, lakini insha Allah Ta'ala Mwenyezi Mungu atuwezeshe. Mola Subhanahu wa Ta'ala aliposema fa amma alladhina amanu fayalamuna annahu alhaqqu min rabbihim wa amma alladhina kafaru fayaquluna madha arada Allahu bihadha mathala yudhillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathira wama yudhillu bihi illa alfasiqun. Sio hao mafasiq, asema alladhina ni wale ambao yanqudhuna ahada Allah. Sifa yao ya kwanza wao watangua ahadi ya Mwenyezi Mungu, kana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturegesha katika ule utangulizi tuliofanya wa aya ya 26 ya kwamba kuna watu wana mkataba wa imani na Mola wao, lolote linaloelezwa na Mola wao hawalishangai, bal husalimisha amri wakijua kwamba hii ni amri na ni maelezo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wale ambao wapigwa na mshangao ni wale ambao hawana mkataba na Mola wao. Hawana mkataba kwa sababu mkataba wenyewe wao waliutangua. Sio kwamba hawakuingia katika mkataba, la, waliwahi kuingia katika mkataba kama tutakavyoeleza, lakini mkataba wenyewe waliutangua, waliukataa, waliuruka, waliukana. Ndio Mwenyezi Mungu aeleza kwamba sifa yao hao mafasik, Alladhina ni wale ambao yanqudhuna ahda Allahi min ba'di mithaqihi, waitangua ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya ile ahadi kufungika. Alladhina yanqudhuna ahda Allahi min ba'di mithaqihi, ambao watangua ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya ile ahadi kufungika. Kwa hivyo mafasiq wao hawana ahadi, na ahadi wanazozitangua si kati yao wao na binadamu tu, bali hutangua ahadi hata kati yao wao na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Suala la ahadi katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelipatia uzito. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aeleza katika suratul Isra, wala taqrabu mala al-yatimi illa billati hiya ahsan hatta yablugha ashuddah wa awfu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Katika suratul A'raf Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema, wama wajadna li aktharihim min ahadin wa in wajadna aktharahum lafasiqin. Lakini ni ahadi gani hii ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kwamba sifa ya kwanza ya mafasiq ni kwamba wao watangua ahadi ya Mwenyezi Mungu baada ya kwamba ile ahadi imefungika? Ma huwa al-ahdu al-muwaththaq alladhi akhadhahu Allahu ala ibadihi fanaqadhuhu? Ni ahadi gani hiyo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliifunga kwa waja wake, wakaja wakaitangua, wakawa wamejipamba na sifa ya kwanza ya mafasiq? Pana ahadi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliichukua kwetu sisi binadamu wote katika alamul malakut, kama alivyoeleza katika suratul A'raf wakati aliposema, wa idh akhadha rabbuka min bani adama min dhuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawm alqiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Watuelezea ulama wa ilmu al-kalam, ulama wa tauhid, kwamba hakuna kiumbe kilichotokana na Adam alayhi salam ambaye hakutokea ushahidi kwamba Mungu ndiye Mungu mmoja, kwamba yeye ndiye Mola wetu. Na ushahidi ni hii aya ya Qur'ani. Kumbuka wakati Mwenyezi Mungu alipochukua ahadi kutokana na Bani Adam na akawashuhudisha katika nafsi zao. Kuwashuhudisha jambo gani? Alipotoa suala wakati sisi sote alipotutoa katika mgongo wa baba yetu Adam alayhi salam, akituuliza alastu bi rabbikum, je, mimi si Mola wenu? Qalu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema roho zote zikasema bala, kwani wewe ndiye Mola wetu. Shahidna, tumelishuhudia hilo kwamba wewe ni Mola wetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aeleza na aeleza haya, antaqulu, msije mukasema yauma alqiyama, siku ya kiyama, kwamba inna, sisi, kunna, tulikuwa, an hadha, na hili la kujua na la kukiri kwamba wewe ni Mola wetu, tulikuwa ghafilin, tumeghafilika. Kwa hivyo hii ni ahadi ambayo kila mmoja wetu aliitukua wakati tulipokuwa tumetolewa roho zetu katika mgongo wa baba yetu Adam. Na ukitaka kulielewa hilo ya kwamba hakuna kiumbe hata mmoja katika wanadamu ambaye akataa kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ni Mola wake, mtizame kiumbe yoyote atakaposhukiwa na janga kubwa katika maisha yake, basi ikiwa hataomba kwa dhahir, usiku kipembeni yeye peke yake ataanza kumlilia Mwenyezi Mungu. Na pengine akitoka nje hudhihirisha kwamba yeye haamini kwamba kuna Mungu. Lakini siku anapopigwa na balaa za kidunia, maradhi ama kesi ama janga lolote likimshukia, yule huinuka usiku kwa siri akapiga magoti akamlilia Mola wake. Mosi, dalili ya kwamba sisi sote tulikiri kwamba kuna Mola aliyetuumba na tulikubali kwamba yeye ni Mola wetu, ni kwamba mpaka wa leo, toka kuumbwa kwa dunia mpaka ila qiyami saa, hakuna mtu yoyote ambaye asema kwamba yeye aliwahi kujitengezea mwenyewe ndio akawa.
Ama iko katika historia ishawahi kutokea kwamba kuna mtu ashatoa ushahidi na ashadai kwamba yeye aliwahi kujiumba umba mpaka akawa hivi alivyokuwa. Kwa hivyo hakuna kiumbe katika dunia hii ambaye akataa kwamba kuna Mungu aliyeumba. Hii ni ahadi watu walioichukua. Ahadi hii ni tulipokuwa tumeichukua, pana magurupu manne wanavyotuelezea ulama ilmu al-kalam, ulama wa tauhid. Tulipoulizwa swala hili sote tukasema bala shahidina, kwani tumeshuhudia kwamba wewe ni Mola wetu. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitoa amri akasema, ikiwa mmekiri kwamba mimi Mola wenu, basi sujuduni, tekelezeni sijida, munisujudie. Hadithi yatuelezea kwamba waligawanyika makundi haya mawili. Pana watu haraka upesi pale pale walisujudu katika zile arwah, na pana roho ambazo kwamba zilikataa hazikusujudu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatoa tena amri kwa mara ya pili, tekelezeni sijida, iko mmekiri kwamba mimi Mola wenu, tekelezeni sijida. Kundi la kwanza lilosujudu likagawanyika mara hizi mara mbili. Pana wale ambao walisema kwamba madamu mara ya kwanza tumesujudu tukafuata amri ya Mola wetu kutekeleza ahadi, na mara ya pili pia tutekeleze. Kundi la pili katika hili kundi la kwanza sema, madamu tumesujudu mara ya kwanza, hii mara ya pili bwana wenzetu hawa hawakusujudu na hawakufanywa lolote, kwa hivyo sisi mara moja ile tosha. Lile kundi la pili ambalo lilikataa kusujudu kabisa, pia na wao wakagawanyika mara hizi mara mbili. Pana wale ambao walijuta wakauma vidole vao wakasema, sisi amri ya mara ya kwanza imetupita, basi hii ya mara ya pili isitupite, wakatekeleza sijida kwa mara ya pili. Kuna wengine kundi lile la pili wao wakaamua wakasema, sisi msimamo wetu ni ule ule, sisi ni waungwana bana, waungwana hawabadilishi msimamo wao. Madamu mara ya kwanza hatukusujudu na mara ya pili pia hatusujudu. Ulama ilmu al-kalam katika kuyahalil haya wasema wale ambao walisujudu mara ya kwanza na mara ya pili ni wale ambao wao wametekeleza ahadi ya Mwenyezi Mungu, hawakujaliwa kuitangua ahadi hiyo hata mara moja katika maisha yao. Walizaliwa hali ya kuwa ni Waislamu na wakaondoka duniani hali ya kuwa ni Waislamu. Waja'alana Allahu wa iyyakum minhum, Mwenyezi Mungu atujalie sote katika hao. Ama wale ambao walisujudu mara ya kwanza, mara ya pili wakakataa, wal billah, ni wale ambao huzawa katika Uislamu lakini wakaondoka duniani maskini ya Mungu wakawa wameritadi. Hasara kubwa, wal iyadhu billah. Mwenyezi Mungu ya dhal jalal wal ikram mitna ala dini alislam. Ama wale ambao walikataa kusujudu mara ya kwanza lakini wakasujudu kwa mara ya pili ni wale ambao huzawa katika misimamo isokuwa ya Uislamu, lakini mwisho wa umri wao ama katika maisha yao Mwenyezi Mungu huwapiga tochi. Afaman sharaha Allahu sadrahu lilislami fahuwa ala nurin min rabbih, huingia katika nuru ya Mola wao wakakubali Uislamu na wakapata hatima njema na wakaondoka katika Uislamu. Ama wale ambao waliamua kutosujudu mara ya kwanza na mara ya pili ni wale ambao wao huinukia katika mila isokuwa ya Uislamu na huondoka duniani si Waislamu. Kwa hivyo kwa sampuli zote mbili, aidha sampuli ya kwanza ya kwamba walikubali ahadi ya Mwenyezi Mungu kisha wakaitangua, bimaana walisujudu mara ya kwanza kisha wakakataa kusujudu. Ama kwa sampuli ya pili walikataa kusujudu mara ya kwanza na mara ya pili, wote hawa wametangua nini? Wametangua ahadi walioichukua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikawa ndio sifa ya kwanza ya watu ambao ni mafasiq, alladhina yanqudhuna ahada Allahi min ba'di mithaqih, wale ambao waitangua ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kwamba ile ahadi imefungika. Hii ni sifa yao ya kwanza. Sifa yao ya pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wayaqta'una ma amara Allahu bihi an yusal. Sifa yao ya pili, hukata wao kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekiamrisha kiungwe. Yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusal, wakata kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekiamrisha kiungwe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichokiamrisha kiungwe ni arrahim. Yani wao katika masala ya silatur rahim hawako, wao wakata kizazi chao. Kwa hivyo yoyote ambaye atajipata yuko katika sifa kama hiyo ya kukata kizazi, ajue kwamba amejipamba na sifa ya pili katika sifa za fasiqin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masala ya silatur rahim aliyazungumza kwa ukali, kwa kuyatolea laana kwa mtu ambaye atakuwa ameingia katika qati'atur rahim. Miongoni mwa aya zinazothibitisha laana kwa mtu ambaye ameingia katika qat'ur rahim, kukata kizazi chake, pamoja na kuwa yeye amekata kizazi, bimaana ule ubinadamu amekuwa ameuweka mbali, kisha pia kuna nakosa kubwa amelifanya mbele ya Mola wake. Bimaana si masala insania peke yake, bali ni masala insania ameweka kando, na kuna masala ya dinia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dini pia amejiweka kando, amejipatishia laana. Akisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Muhammad, fahal asaitum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullahu fa asammahum wa a'ma absarahum. Hivi mtarajia nyinyi mzunguke katika ardhi hii mfanye ufisadi na mukate vizazi vyenu? Hawa wenye sifa hizo ndio wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewalaani, akawafanya viziwi hawasikii na akayapofusha macho yao. Suala la silatur rahim, wakati tukiyazungumza katika masail insania, tuyaweka katika daraja hizi mbili. Pana masail ya silatur rahim kwa alwahdatul asliya alinsania, kwa umoja wa kiasili wa kibinadamu, nao tukiuchukua katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, wakati Mtume aliposema kwamba kullukum min adamin wa adamun min turab. Kwa hivyo wewe Msaudi na wewe Muimarati na wewe Muamerika na wewe Muasia sio, na wewe Mkenya na wewe Mganda na wewe Msomalia na wewe Mtanzania, sote ni ndugu moja. Wakati utakapomkata aliyoko magharibi, ama wewe uliyoko magharibi ukamkata aliyoko mashariki, katika alwahdatul asliya insania, wewe umeingia katika masala ya qati'atur rahim, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ametuthibitishia kwamba sisi sote ni ndugu. Baba yetu ni Adam na mama yetu ni Hawa. Ndio Bwana Mtume Muhammad akisema la yahillu limuslimin an yahjura akhahu, haifai, si halali kwa Muislamu kumgura nduguye zaidi ya siku tatu. Utesi umeingia kati yenu, fanya bidii kivovote juu chini, kusipite siku tatu ila umekata ule utesi, ushauondosha. Tayib, hii ni sehemu ya kwanza. Kisha pana masala ya silatur rahim ambayo hiyo ni aqwa, ina nguvu zaidi kuliko hii ya kwanza. Itakapokuwa imekuja ni masala usaria, masala ya kifamilia, baba, mama, wana, bimaana zile usul na furu' na hawashi. Asili baba, wazazi, bimaana mpaka kwenda juu, watoto mpaka kwenda chini, na hawa walioko pambezoni, wajomba na maami na mashangazi na maamati hawa. Hiyo ndio usra. Wakati kutakapopatikana qati'a katika usra, katika familia, ile laana huwa ni kubwa zaidi, na atakaye kakama ile laana ya Mwenyezi Mungu humshukia, akawa aishi katika dunia hii akawa ni mtu ambaye ni mal'un, Atakapokuwa ni mtu mal'un, basi huwa hana anachokiona wala hana anachokisikia. Ule uchafu wote alionao yeye atakuwa hauoni kwamba ni uchafu. Yale yote ya haki atakayoambiwa hapa kwake kutakuwa hakuingii kitu. Tayib, suala la qati'atu rahim litakapokuwa limekwenda ni Waislamu, familia moja, ni mbaya zaidi. Qati'atu rahim itakapokuwa imeingia ni kwa Waislamu, yani Waislamu baba, mama, watoto, wajomba, mashangazi na katika kizazi kizima, kukaingia na hali ya kuwa wao wana sifa ya Uislamu, ule uzito huwa ni mkubwa zaidi. Qati'atu rahim itakapokuwa imeingia kwa watu ambao ni Waislamu na ni wasomi, basi huwa ni mbovu zaidi, kwa sababu wao wana sifa ya kwamba wao ni binadamu, kisha ni Waislamu, kisha ni wasomi. Nyinyi ni wasomi, mueleze kitu gani kuhusu masala ya hatari ya qati'atur rahim? Bal qati'atur rahim huwa ni mbaya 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 zaidi, ile laana huwa ni kubwa zaidi wakati itakapokuwa watu ni Waislamu, kisha ni wasomi, kisha wajinasibisha na Baitun Nubuwa, yani wajinasibisha na nasaba ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ile huwa ni mbaya zaidi. Na ndio ukisoma katika tarehe, siku kunapotokea mvutano kati ya watoto wa alimamu Ali ibn Abi Talib alayhi salam, Al-Hasan na Al-Husain, ama watoto wao walikuwa hawakubali usiku upite mpaka zile nyoyo ziwe na safa. Mmoja akikhiari akienda katika mlango wa aliyemkosea yeye, si yeye kwamba yeye amekosewa, aliyemkosea yeye, akienda akimwambia pengine mimi sikufahamu ama ni wewe hukufahamu, huno usiku umeingia, wakati huno usiku ikiwa umeingia hatujui tutaamka ama hatutoamka. Sitaki tulale na hali ya kuwa tuna chuki sisi katika nyoyo zetu, kwa sababu wao walijua kwamba wao kwanza ni Waislamu, kisha ni wasomi, kisha wajinasibisha na Baitun Nubuwa, ni masharifu kwa lugha ambayo itaeleweka. Likipatikana hili kwetu sisi, ile picture mwanzo katika dunia mzima itakuwa tumeipoteza picture ya Uislamu. Kisha na ile laana ikija huwa ni kubwa, macho yatapofuka, masikio yatazibika, kutakuwa hatusikii lolote. Itakuwa watu watucheka na sisi hatuoni kwamba tuko katika makosa. Alladhina yanqudhuna ahda Allahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusal, hukata kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekiamrisha kiungwe. Ni sifa yao ya pili ambao ni mafasik. Hao wanaopigwa na mshangao ambao hawawezi kushuhudia adhamat Allah, ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakawa wamuona Mwenyezi Mungu ni mkubwa kwa kutia maskhara yao. Mbona huyu atuambia Mola wake ni mkubwa, akbar, aaz, kisha tupigia mfano wa mbu. Mambo gani haya? Madha arada Allahu bihadha mathala. Hao ni mafasiq ambao sifa yao yanqudhuna ahda Allahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusal. Sifa yao ya tatu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema wayufsiduna fil ardh, hiyo ndio sifa yao ya tatu, wafanya ufisadi katika ardhi. Kila kitu katika dunia hii ni kimeumbwa katika nidhamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala qaddara fahada. Na alfasad ziko sampuli nyingi, lakini akbaru fasadin, ufisadi mkubwa katika ardhi mtu anaofanya ni wa kutangua ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamkufuru Mwenyezi Mungu, akapinga kwamba hakuna Mungu, ama akamshirikisha Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu wa Ta'ala fi ula. Alfasadu fil ardh, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati itakapokuwa mtu ameingia katika kumkanusha kwamba yeye ni Mungu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna mtu ambaye ni fasidi mkubwa kuliko hoyo. Hii ni daraja kubwa katika wafasidi.
Katika masala ya alfasad fil ardh ni mtu ambaye yuko katika aqdi imani, yeye akiri kwamba kuna Mungu, lakini akaamua kutoka katika manhaj ya Mwenyezi Mungu. Manhaj ya Mwenyezi Mungu tuelezewe kwamba ni manhaj ya fanya na usifanye. Yeye katika manhaji ya amri na nahi, manhaji ya maamrisho na makatazo, yeye akaamua kutoka, bimaana akaamua kuishi katika manhaji haya ya lile ambalo Mwenyezi Mungu amesema fanya, yeye akaamua asifanye. Katika lile ambalo Mwenyezi Mungu amesema usifanye, yeye akaamua kufanyaje? Kulifanya. Bimaana pale anapotakiwa aonekane na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, yeye huwa haonekani. Pale asipotakiwa kuonekana, yeye ndipo anapoonekana. Huno ni ufisadi sampuli ya pili, ambao kidogo haujambo kuliko ule wa kwanza, lakini wote wakiwa wamejipamba na sifa ya fasadi katika ardhi hii, huwa ni alama ya tatu katika alama za mtu ambaye ni fasik. Ndiyo Sayyidina Luqman al-Hakim. Luqman al-Hakim ni bwana mmoja aliyeruzukiwa hikma na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliyekuweko kabla ya kutumilizwa Nabii Allah Daud alayhi salam, na akaupata utume wa Nabii Allah Daud, na akasaidiana na Nabii Allah Daud katika da'wa ila Allah. Ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu alimruzuku hikma kubwa sana. Hata wasia wake kati yake yeye na mwanawe, mtoto wake, Mwenyezi Mungu ameueleza ndani ya Qur'an. Wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billahi inna ash-shirka la dhulmun 'azim ya bunayya aqimis salata wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar, mpaka mwisho wa wasia wake. Sayyidina Luqman al-Hakim aliulizwa, man huwa al-fasiq? Fasiq ni mtu gani? Alieleza sifa ya tatu katika sifa za fasiq akisema, man la yubali irraahu an-nasu musia. Ama alieleza sifa zote tatu kwa mpigo katika maneno mafupi. Man huwa al-fasiq ya Luqman? Asema man la yubali irraahu an-nasu musia. Fasiq mkitaka kumjua ni yule ambaye hajali wakati watu wakimuona amekosea, huyo ni fasiq. Bimaana mtu ambaye yeye yanqudhu ahad Allah, wata ahadi za wanadamu, ahadi ya Mwenyezi Mungu yeye huitangua, huyo hajali hata watu wakimuona ametangua ahadi. Fasiq ni mtu ambaye yaqta'u ma amara Allah bihi an yusal, hukata kile ambacho Mwenyezi Mungu ameamrisha kiungwe. Fasiq ni yule ambaye yufsidu fil ardh, hufanya ufisadi katika ardhi kwa kumkufuru Mwenyezi Mungu hasa aslan, ama kutoka katika manhaj ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La yubali irraahu an-nasu musia, yeye hukwambia wewe tizama yako, yangu mimi ni ate mimi mwenyewe na nani na Mola wangu. Na ndio majibu waliokuwa wakiyatoa kina Qarun. Idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbu al-farihin wabtaghi fima ataka Allahu ad-dara al-akhirata wa la tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka wa la tabghi al-fasada fil ardi inna Allaha la yuhibbu al-mufsidin. Asema niacheni bana, innama utituhu ala ilmin indi, ni mutaketi na madarasa yenu mjifunge na vipia vya msikiti kisha muje kutusumbua huko. Innama utituhu ala ilmin, hii mimi ndio master plan wa haya yote haya. Kwa hivyo sifa yao ya tatu, yufsiduna fil ardh, wafanya ufisadi katika ardhi. Tumesema daraja ya kwanza ambao ni mbovu zaidi ya ufisadi ni mtu kumkufuru Mwenyezi Mungu. Alama ya sampuli ya pili ya ufisadi ni mtu kutoka katika manhaj ya Mwenyezi Mungu, manhaji al-awamiri wan nawahi, yani maamrisho yeye akayafanya ni makatazo, makatazo akayafanya ni maamrisho. Miongoni mwa sampuli za fasad ni kukitoa kitu sehemu yake ukakipeleka sehemu ambayo haistahiki na ukajiona kwamba wewe uko katika haki, uko katika sawa. Ni sampuli za fasad. Kwa hivyo mtu yote ambaye ni fasid, yeye hana amani katika nafsi yake wala watu hawana amani na yeye. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'ani, wa yufsiduna fil ardh Wafanya ufisadi katika ardhi. Kabla ya kutoa hukumu yao, yani kueleza hukumu yao, ulaika humul khasirun, kumalizia aya, sifa hizi tatu mbovu za kutangua ahadi ya Mwenyezi Mungu, kukata kizazi, kufanya ufisadi katika ardhi, Mwenyezi Mungu amezizungumza kinyume kwa sifa za watu ambao ni waumini ambao wafanya mema, kama ilivyokuja katika suratul Ra'd. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema alladhina, wale ambao yasiluna ma amara Allahu bihi an yusal, wao waunga kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha kiungwe. Wala yanqudhuna almithaq, wala hawatangui ahadi. Wale ambao wao watekeleza waunga, yasiluna ma amara Allahu bihi an yusal wa yakhshawna rabbahum, na wamuogopa Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Kisha naam, wayakhafuna su'a alhisab. Mwenyezi Mungu sifa hizi hizi amezieleza kinyume kwa watu ambao ni wema, bimaana wale ambao wao waunga kizazi chao na hawafanyi ufisadi katika ardhi hii na hawatangui mithaq. Sifa za mafasiki wao huenda kinyume na sifa zote hizi tatu. Sasa mtu ambaye ametangua ahadi ya Mwenyezi Mungu, mtu ambaye amekata kinachotakiwa kiungwe na Mwenyezi Mungu, mtu ambaye afanya ufisadi katika ardhi hii, huyo amepata faida, amepata hasara? Taban, moja kwa moja hukumu ni kama hii aliyoeleza Mwenyezi Mungu, ulaika humul khasirun, hao ndio wale ambao walipata hasara. Walipata hasara hapa duniani kabla ya kwenda kesho akhira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratul Kahfi kueleza hakika ya waliokhasirika ni kina nani, alizungumza kwa njia ya kuuliza suala kisha akitoa majibu akisema qul hal unabbiukum bil akhsarina a'mala, sio, akisema alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Je, nisiwaambie wale ambao wamekhasirika, waliopata hasara, yani wao amali zao, matendo yao, kile kitu chao ni hasara tupu. Asema alladhina, ni wale ambao dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, ulipotea umri wao katika maisha ya duniani, wahum, na wao, yahsabuna, wadhania, annahum, kuwa wao, yuhsinuna sun'a, wafanya mema. Wao wadhania kwamba wafanya mema, umepotea umri wao. Yule ambaye ni fasidi wa daraja ya kwanza, ambaye akufuru kwamba Mwenyezi Mungu hakuna, na yule ambaye ameamua kuingia katika kwenda kinyume na manhaji ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yule ambaye ameamua kuyatukua mambo ambayo ni pahala pake akayatoa akayapeleka sehemu ambayo ni nyingine hapastahiki kuwekwa, wote hao wako katika hasara pamoja na tofauti ya daraja zao, kwa sababu umri wa hapa duniani kwanza ni umri mfupi sana. Yule ambaye akufuru Mwenyezi Mungu kwamba hakuna na akanusha siku ya kiyama, yeye ataishi insha Allah Taala, aishi miaka 100, lakini mwisho wake fuji bil maut, shambuliwa na mauti ghafla, ajikuta hayuko duniani. Kwa hivyo billions of money alizozikusanya hazifai tena kitu. Sijui cheo alichokipigania akaishi milele ndani yake, tatalasha zote huwa hazina maana yote. Akijipata yuko mbele ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, ma bainahu wa baina rabbih tarjuman, hakuna lawyer kati yake yeye na Mola wake. Na huyu ambaye pia aliamua kukhalifu manhaji ya Mwenyezi Mungu, pia maisha atakayoyaishi ni maisha mafupi. Kitahamaki hakuwahi kutubia, ameondoka duniani, mara yuko mbele ya Mola wake, ni hasara. Kwa hivyo yoyote ambaye atajipamba na sifa katika sifa za fisq, sifa za ufasiki, huyo aingie katika natija hii ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aizungumza katika aya hii ya 20 na Na saba tulionao katika Suratul Baqara leo kwamba ulaika humul khasirun alladhina yanqudhuna ahda Allahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusala wa yufsiduna fil ardi ulaika humul khasirun. Hao ndio wale ambao waliopata khasara ya hakika, khasara ya kwamba duniani wameondoka walivyovikusanya wameviwacha, khasara ya kwamba wameondoka duniani hawakuwahi kukiri yale ambayo ni ya sawa, khasara ya kwamba wameondoka duniani wao wamejaribu kufanya mazuri wakiona kwa akili zao kwamba ni mazuri, lakini madamu wametoka katika manhaji ya Mwenyezi Mungu na wakaamua kutumia akili zao wakawaumiza watu duniani. Kwani wanaotengeza nyuklia na wanaotengeza ulevi sampuli mbalimbali, mukhaddarati hizi, wao wametumia akili zao, master plan wao wameketi wakaona sisi kutajirika haraka haraka ni kutengeza kitu fulani kitauzika haraka haraka, sio? Wametumia akili zao na wakatajirika, lakini hasara iliyoko ni kubwa kupita kiasi. Leo pana wanawake waketi bila ya waume kwa sababu hakuna wenye kuwaoa. Leo pana watoto waketi mayatima hawana wa kuwalea. Leo pana watu wazunguka, ukiwatizama wandawazimu, si wandawazimu, ukiwatia kwenye akili hawako kwenye akili. Si mwandi mwenye kusema kwamba duniani hawako na akhera hutafutwa. Ukiwatizama vichwa vao kama paa lilomalizika makuti, la tafuta mtu akwenda kulitengeza. Hufika bridge hakuna mtu, yuko kwenye steering apeleka gari na apiga honi. Baba, hapa ni bridge baba. Kumbe kabla hajaingia yeye kupeleka gari tayari mwanzo amekuwa na mebujia zile vibugizi. Sasa yule aliyetengeza zile, yeye ametoka katika manhaj ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaamua kutengeza zile kwa maslahi ya nafsi yake. Ametumia akili, lakini hasara aliyoileta ni kubwa. Kwa hivyo madamu ameleta hasara, hasara ile ile yaja kumdhuru yeye hapa duniani. Sasa ametengeza mali, amefungua kampuni, amejenga nyumba yake mzuri, wataka kwenda kumvamia ni kina nani? Kule kuweka security na yeye kujificha na kuweka milango ya chuma, wawekea kina nani? Si hawa hawa ambao wewe umekwenda ukaharibu akili zao. Kwa hivyo hasara kwanza duniani kabla ya kwenda siku ya kiyama. Na siku ya kiyama watakapofika itakuwa ni hasara juu ya hasara ya milele isomalizika. Tutakomea hapa kwa sababu ya wakati umetubana. Aya ya 27, alladhina yanqudhuna ahda Allahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusal wa yufsiduna fil ardi ulaika humul khasirun. Insha Allah taala wiki itakayofuata tutaingia katika maelezo ya aya ya 28, kaifa takfuruna billahi, sio kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuoneshe haki kwa kuwa ni haki na atuwezeshe kuweza kuifuata, na atuonyeshe batil kwa kuwa ni batil na atuwezeshe kuweza kuiepuka. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.